Naam, serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya kilimo na mazao imewarai wakulima kuanza kutumia mbinu za umwagiliaji maji mashamba badala ya kutegemea mvua ili kuongeza uzalishaji wa chakula. Msukumo huu unatokana na mavuno kupungua msimu uliopita, hali iliyosababishwa na mvua kidogo licha ya usambazaji mkubwa wa miche na mbolea ya kaunti hiyo. Akizungumza eneo la Tezo wakati wa uzinduzi wa usambazaji wa pampu za mkono na vifaa vingine, afisa mkuu wa idara ya kilimo na mazao Teddy Yawa alisisitiza lengo la kaunti hiyo kuongeza uhaba wa chakula kwa angalau 5% kila mwaka.
Ya mpangilio wa kuweza kusaidia wakulima wasitegemee mvua ya Mwenyezi Mungu, halafu pia kuwaweza kusaidia wakulima wahifadhi mazao yao vizuri ili watumie kwa muda mrefu.
Tumekuwa na changamoto ya mvua katika hii sehemu yetu. Mvua mara inakuja ile haitoshi, ukulima ule wanafanya mara mimea inakauka katikati. So inabidi tuwafundishe wakulima vile wanaweza vuna maji ile mvua kichache ile itatokezea, badala ya maji ipotelee kwa ground ama nyingine inatembea mpaka inafika kwa mto ama kwa bahari, tunaweza kuishika ili iweze kumsaidia mkulima.
Naamini tutapata mapato mazuri, sio kwa mahindi peke yake, hata miembe huwa tunakuza pale, mikorosho tuko nayo pale, minazi tunapanda inakauka. Sasa naona haitakauka.